Si ndio maana akatumwa rais wa timu aende akakague kuna nini huko.
Bado.
Mbona wazee wanaonekana kazi ishakuwa nzito, wawarudishe makambini huko.
Ah?
Washashinda vita.
Kwa mechi mission.
Mechi imeshaisha.
Ah?
Washashindwa vita. Kwa hiyo warudi nyumbani tu, wasicheleweshe muda wanakula vyakula vao kambini, kwa warudi.
Kwa hiyo
Mwezi wa Ramadhani tunguli hazifanyi kazi. Wazee washanyosha mikono namna hii, wameshasalimu amri.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribishe sana kwenye wiki ya dabi. Wiki hii ya moto kabisa ndani ya soka la Tanzania. Tunaenda kushuhudia kandanda siku ya Jumamosi, Simba dhidi ya Yanga, Benjamin Mkapa. Naungana na Mnandi Junior kwenda kuangazia mchezo huu ambao utafanyika Jumamosi tarehe 8. Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Mnandi Junior, mnaenda kukumbana na watani zenu Young Africans mkiwa na kumbukumbu mbaya ya kupigwa mara 4 mfululizo.
Binafsi mimi niseme tu kwamba mechi hiyo itakuwa mechi ya kulipa kisasi. Watatuambia kwa nini walichapisha jezi zao kuweka namba 5 mabegani na kuibeba. Watatuambia ile namba 5 wameiwekaje mabegani?
Unasema?
So kuna jezi zao za njano zile wamechapisha humu kuna namba 5 5 mzima. Alafu sehemu kuna mkono umekaa kama hivi, umeweka stop. Sasa watatuonyesha zile namba 5 walizitoa wapi mpaka kuziweka kwenye jezi. Na walikuwa na maana gani kuweka kwenye jezi?
Unamaanisha nini bwana Mnandi? Una maana gani bwana Mnandi Junior?
Maana ubaya ubwela.
Ah? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Jumamosi mnaenda kupeleka ubaya ubwela kwa klabu ya Young Africans?
Ubaya ubwela lazima urudi kwa sababu ubaya ubwela umeanzia leo TFF.
Ah?
Tunaona pale wasemaji wakiwa wanapishana pale kwenye geti la TFF. Huyu anatoka, huyu anaingia. Huyu anatoka, huyu anaingia. Au hujaona?
Nimeona hiyo.
Hujaona eh? Wakati wanatoka unaona semaji letu la kwanza kabisa kutoka, kuonyesha kwamba ndio semaji bora Afrika Mashariki. Ndio la kwanza limetoka, afu jeshi la mtu mmoja tu. Yuko mwenyewe kwenye gari yake. Waandishi wanamfuata, wanamuhoji kuhusu ya ndani, kasema hiyo ni siri ya kambi, majibu watatoa wao walotuita. Sio jukumu langu la kuzungumza kitu ambaye kipo kwenye mamlaka. Kwa hiyo wao wangeniruhusu kuzungumza ningezungumza.
Kwa hiyo vita ya dabi inaanza leo.
Vita dabi imeanzia leo pale Karume, makao makuu ya TFF.
Ah? Bwana, mnaenda kucheza na Young Africans mkiwa tayari mmepata matokeo ya goli 3-0 dhidi ya Coastal Union jijini Arusha. Uendelezo wa hat-trick kwa Steven Desse Mukwala Sekalefu kwa goli. Jana siku ya Jumamosi.
Sisi hat-trick tunamfunga mtu kutokana na anavyoingia mchezoni. Yaani ukija kichwa kichwa na sisi tutakupiga za uso. Ukija ukiwa uko makini, unajua unaenda kucheza na mnyama Simba, basi utafungwa goli 3, goli 2 kawaida. Umeona bwana. Lakini kama unakuja sisi ambaye tunajua kabisa wewe unakuja kucheza na sisi unaleta tu kichwa ovyo ovyo, lazima tumalizane na wewe vizuri. Sasa wale Coast tuliwaambia mlipataje sare KMC?
Ah?
Tukiwa kwenye uwanja wao ambaye wanautumia kama uwanja wao nyumbani pale Arusha. Pale pale tumewanyoosha. Chuma 3 afu zote anapiga mtu mmoja. Sababu Coast wanatujua, tushai kuwapiga goli 8, tushai kuwapiga goli 7 ndani ya misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo wanajua vita vyetu, lakini wakaja kutaka kuleta dharau, tumewaonyesha kwamba sisi sio kuletewa dharau. Sio level yenu. Sisi ni level ya wakubwa barani Afrika. Wazee washaanza kufukuza makocha huko wakiwa wanaiogopa Simba Sports. Wewe Coast nani?
Bwana, mchezo wenyewe unautazamaje sasa?
Mchezo umekaa vibaya kwa ndugu zetu. Yaani wao binafsi ndio wametufunga sisi mara nyingi ndani ya msimu mmoja na robo mpaka sasa. Lakini wao ndio wana pressure kubwa kuliko sisi ambaye tumefungwa mara nyingi. Unajiuliza kwa nini? Maanake wanajua ushindi wao walikuwa wanaupataje. Ile mianya yao yote sisi tushaziba. Hamna bomba linalotoa maji sasa hivi.
Ah?
Mabomba yote sasa hivi yanatoa maziwa.
Unataka kuniambia kwamba mechi imeshaimaliza?
Ndio maana nakwambia hakuna bomba linalotoa maji taka wala maji safi. Mabomba yote sasa hivi yanatoa maziwa tu.
Ah?
Hakuna bomba linatoa mtindi, sasa hivi inatoka maziwa fresh. Unakunywa tu.
Mechi na malizo kwa namna gani?
Mechi ishaisha.
Imeshaje?
Tunasubiri muda tu.
Sijacheza?
Hajachezwa vipi?
Kwani kuna matokeo ya tayari mko nayo?
Kwani imamu akishaazini swala ya magharibi kinachotokea nini? Si unaenda kufanya ibada, baada hapo unaenda kufuturu. Si muda wa mfungo wa Ramadhani. Azana ukishaisikia tu pale pale ni muda wa kufungulia umeshafika. Hata hujaenda kufanya ibada. Kwa hiyo unafungulia kwanza, afu baada hapo unaenda kufanya ibada, unarudi unafuturu.
Sasa unamaanisha nini? Maana sikuelewi mimi.
Unielewi vipi? Mpaka hapo hujanielewa nini?
Kwamba tayari vipi tena bwana?
Nimekwambia tayari imamu ameshaazini.
Ah?
Muda wa kufuturu umeshafika.
Ngapi sasa?
Ngapi unataka ngapi? Hao wanapigwa kuanzia chuma 3 na kuendelea. Yaani zile zile.
Ah?
Za Waarabu zile.
3.
Salasa zile zile.
Au mechi ya Al Ahli Tripoli inajirudia dhidi ya Young Africans.
Aya, Tripoli goli 2.
3-1.
3-1. Wapi? Hamna cha 3-1. Hapa wanapigwa kuanzia chuma 3 na kuendelea.
Ah?
Hiyo moja likitokea la dharura hilo la kunywa maji, lakini chuma 3 na kuendelea zipo.
3 na kuendelea. Mmechungulia wapi?
Tumechungulia wapi? Kwani wao mbona mpaka rais wao kaenda kuchungulia? Kashaambiwa mechi ngumu, wazee wameshamwambia mechi ngumu, usio umeshatutuma huko kitu ulipo, kila tukifanya kazi tunaona tuelewi. Kila tukiwamulika Simba tuwaoni. Kaenda mwenyewe kwenda kuhakikisha.
Kakaa kwenye kiti. Unajua kwa mechi doctor kuna viti vile vyenye miguu mitatu, vile vidogo vidogo vya round hivi. Kakaa pale katulia. Haya, kaambiwa umeona hapo? Anaonyeshwa hapo. Uko tayari kutoa kafara? Kaulizwa hapo. Hapa kuna makafara mawili makubwa.
Hayo umetoa wapi hayo bwana Mnandi?
Ndio mimi nakwambia, kaambiwa kuna makafara mawili makubwa. Uko tayari kutoa? Si unataka pointi 3? Kuna makafara mawili makubwa. Utoe wazazi wako mmoja wapo au utoe mtoto. Wewe unaweza kwa ajili ya timu. Kasema hiyo hapana, bora tufungwe. Yaani kakubali yaishi. Bora tufungwe. Wewe unaweza?
Bwana Mnandi bwana, ya kweli hayo bwana Mnandi.
Makafara kaambiwa mawili. Makafara kaambiwa mawili. Sikaenda kuchungulia kule kwa Msisi. Si alienda kwa mzee Msisi kule Tanga. Kaambiwa kabisa makafara mawili tu hapa. Utoe mtoto au wazazi wako mmoja wapo, unakubali lipi? Eti kwa ajili ya timu wewe unakubali? Kasema mpaka hapo mimi nimeshindwa. Fungulia bomba tu maji yatoke. Kwa hiyo kashakubali tayari yeye mwenyewe. Kama amekubali wazee wamemwambia akachungulia yeye kuna nini? Kapewa majibu hayo.
Bwana.
Shughuli imeshaisha. Kwani tunapokuambia imamu kashazini unaona la kutania. Shughuli imeshaisha.
Kwa ndio maana mambo yanaenda kigeugeu fulani hivi.
Wewe umeona saizi walivyokuwa na pressure. Wanatoka pale Karume unamuona Ahmed Ally anahojiwa hamna pressure. Hakika hojiwa Ally Kamwe akiwa na watu wanne. Yeye yuko peke yake kwenye gari yake. Lakini Ally Kamwe ana watu wanne, ana CEO, ana mawakili wake wawili na yeye mwenyewe. Akiwa anahoja wahoji wanasheria wangu na walipa hela nyingi. Wewe nani kakuuliza kwamba hawa walipwe hela? Wewe mpaka umewachukua kwa mawakili wako si unawapa hela? Kuna mtu kakuuliza swala la kuwapa hela? Watu wanakuuliza humo ndani kumetokea nini? Wajibu kistaarabu tu. Anawaforce anaingia kwenye gari yake. Wewe achia mlango, achia mlango umekuwa ugomvi. Wewe si unaulizwa kistaarabu, jibu kistaarabu.
Kwa
Mbona Ahmed Ally alikuwa peke yake na ndo wa kwanza?
ndo dabi hiyo.
Kajibu kistaarabu huku anacheka na tabasamu.
Ndo dabi hiyo.
Umeona bwana? Lakini yeye amevaa dalizi nzuri, amevaa baragashia nzuri, lakini ukimwangalia anachokijibu tofauti na vile ambaye alivyovivaa pale. Haviendani. Manake anaogopa pressure imeanzia pale pale makao makuu ya TFF. Pressure imeanzia pale pale.
Kwani kuna ngapi huko?
Wapi? Kwenye nini? Basi sijakuelewa kuna ngapi?
Wewe
Muulize engineer alikoenda kwa Msisi. Atakwambia bwana kuna ngapi? Wewe tafuta engineer kamuulize. Bwana kule ulikoenda umeona ngapi? Zinasoma. Wewe umeona ngapi?
Kwenda kuniambia kwamba mechi mmeshacheza nyinyi wenyewe mmeshaimaliza?
Wewe unajua ile saa kimwegumwegu unaijua? Ile saa kimwegumwegu unaijua? Ukiacha ya mshale. Unaijua ile kimwegumwegu? Kuna muda inasoma afu inakaa kimya. Baadaye inaachia tena unaona inasoma. Ndio kinachoendelea sasa hizi. Yaani kama imeingia maji hivi, ukifuta namba zinaondoka baadaye zinarudi.
Kuna Mnandi, bado sikuelewi bado Mnandi.
Yaani ukifuta namba zinaondoka pale kwenye screen afu zinarudi.
Mimi sikuelewi bado.
Si ndio maana akatumwa rais wa timu aende akakague kuna nini huko? Mbona wazee wanaonekana kazi ishakuwa nzito, wawarudishe makambini huko. Washashinda vita.
Kwa mechi mission.
Mechi imeshaisha. Washashindwa vita. Kwa hiyo warudi nyumbani tu, wasicheleweshe muda, wanakula vyakula vao kambini, kwa warudi.
Kwa hiyo
Mwezi wa Ramadhani tunguli hazifanyi kazi. Wazee washanyosha mikono namna hii, wameshasalimu amri. Warudi tu kwa walipopelekwa huko mafichoni huko.
we ni ya ukweli ya Mnandi?
Tunguli saizi hazifanyi kazi babu. Shetani kashafungiwa. Tunguli saizi unafanya wapi? Kila wakigusa tunguli haitoi mafuta. Tunguli kavu, mafuta hayatoki. Wewe unategemea nini?
Kwa ndio maana nyinyi wanasema mnasema kwamba Jumamosi mnaenda kuifunga Yanga.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Wao wanasemaga ubaya ubwege. Tutajua tarehe 8 kama ubaya ubwege au ubaya ubwela. Wao wanasema ubaya ubwege, tutauona ule ubwege utaishabirika.
Mnandi bwana.
Mimi ndo nakwambia ule ubaya ubwege ule. Kwanza tuambie mechi haichezwi Jumamosi. Hawachelewi kubadilisha mfumo kusukuma gari. Wakishaona kibao kimekaa vibaya inawezekana kwa wanasukuma gari. Sababu mechi ikipangwa saa 1 hao hawachezi. Na mechi saa 1. Anasema bora mapema watuambie sisi tuingize timu.
We.
Washai kusukuma gari kwa sababu mechi imepelekwa masaa mawili mbele, wataki kucheza saa 1, wataka saa 11. Mechi hii saa 1. Kwa hiyo kama mnasukuma gari tujue. Na kama muingize timu tujue, kwa sababu mimi nikienda pale silipi tiketi, silipi hela. Nakataje tiketi? Na kati najua watu hawachezi. Hiyo tiketi nakata kwa ajili ya nini? Si bora hela yangu nikanunue iftari tu.
Kwani ile mechi ambayo ilikuwa na mazengwe zengwe, muda unabadilishwa, shida ilikuwa ni nini?
Nikafutulishe watu. Shida muda tu. Yaani shida muda ulivyobadilishwa tu. Watu washategesha alamu. Sawa, saa 11:30 niamke niende kazini. Sasa bosi kawapigia simu, bwana, natakiwa mje saa 4 asubuhi. Sasa ile alamu saa 11:30 sitabidi ukaiblock. Ubadilishe muda. Sasa utategesha saa ngapi alamu? Kwa hiyo kitendo kendo kilichowafanya wasukume gari. Wamefanya mazoezi na mechi wamecheza, wamefunga wenyewe, wakatoka pale wakashangilia, hao wakapanda kwenye gari lao, wataka kuondoka, askari wakazuia geti. Mashabiki wametoka jukwani kwa speed wameenda kufungua lile geti na wamesukuma lile gari mpaka nyuma jeshini. Yaani pale ndo nilipoona hawa sio mashabiki wa mpira. Yaani wao akili yao yote huko huko nyuma. Nyinyi huko nyuma mnapapenda, nyuma kuna nini? Mpira unachezwa uwanjani. Huko nyuma kuna nini? Huko mnakongangania. Kwa sababu hatujui vinavyofanyika huko, kwa sababu sehemu ambaye si imetuficha ipo nyuma, kisogo chetu hatujui. Lakini wao akili yao ipo huko huko. Sasa tunawaambia mapema, kama muingize timu mechi saa 1, msiingize timu. Tusipate hasara kukata tiketi. Kuna watu wanatoka Uingereza sasa, watu kutoka Ujerumani.
Watoka Marekani kuja kuiangalia Simba Sports. Sasa wajue mapema kwamba bwana mechi hakuna tarehe 8 ili watu wasije waendelee kufanya shughuli zao. So watu washaingia uwanjani mnaleta mazungumzo yasioeleweka. Eh bwana itakufa jitu bwana.
Wewe.
Oh, mimi nakwambia tu. Waseme mapema si hatuji uwanjani.
Kwa jitu nakufa Mnandi.
Tayari shughuli imeshaisha. Sasa mpaka rais kawatuma wazee wake, kapeleka makontena zaidi ya 1000 kila mkoa kwenda kukaa huko kwenye viti kwa babu. Kila wakikaa wakiangalia ndio kama nilivyokuambia, kila wakifuta zinarudi. Zile namba kila wakifuta zinarudi. Sasa kimwegumwegu ishaingia maji hiyo. Inasoma inakataa. Inasoma inakataa. Wewe unafanya nini hapa? Na kati walikuwa na uhakika kwamba muda wote mshale unatembea. Ile sio saa ya mshale, ile ya kimwegumwegu. Shughuli imeshaisha. Wao wasubiri tuingie kwenye 18 tumalizane nao. Sasa sisi tuambie, wao si ndio wenyeji wa ule uwanja? Tunawataka sasa kuanzia leo hii waanze kulinda ule uwanja. Wachukue magodoro yao kule walipo, wapeleke pale. Wakalale pale pale uwanjani pale wiki yote. Wakalale pale uwanjani, lakini sisi tunawanyoosha. Hatuwaachi salama hata robo.
Wewe.
Mimi nakwambiaje? Wao si wazee kujidunga. Wakajidunga akiwaje pale, tutawadunga mara 5. Wao si wazee kujidunga. Sisi ndio tutawadunga mara 5. Tushawaamulia. Wao wanapata nguvu kipindi cha pili wanatupiga goli 4 kwenye mechi ya goli 5. Kipindi cha pili wamerudi wanaonekana wako wapya. Tukajiuliza huu upya huu mazoezi wamefanyia wapi hawa? Wakati tulikuwa na kipindi cha kwanza wako zovu riadi, akiwa wamerudi wako mpya. Yaani washabadilisha vibwende wamevaa nguo mpya. Sasa mwaka huu mvae nguo mpya, mvae nguo za zamani, kifo kiko pale pale.
Lakini sasa anapitia mlango sio bwana. Anapita mlango sio.
Wao wajue wao, sio kupita mlango sio. Waruke jukwaa lile, wapite juu kabisa tutoke kwenye picha. Tunawaua. Berkane wamekuja pale wamerusha ngumi pale. Tuache wao. Waulize si Berkane. Pigwa chuma moja pale wamerusha ngumi, wamefanya kila wanachokijua wao nje ya uwanja. Lakini kaja pale wamekufa. Waulize Wydad. Tunapiga ile chuma moja. So waliwasha vitu visioeleweka mpaka moshi umejaa mweusi ule kama godown ile. Mechi ikasimama ile. Lakini wamekufa. Tukuache wewe. Hatuwezi kuingia kwenye kitabu cha kupigwa mara 5 mfululizo. Sawa? Hatuwezi kuingia kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo wao watajua wao. Pale afe ng'ombe afe Masai, kifo kiko pale pale.